Sikiliza, ikiwa leo ndio mara yako ya kwanza ama ndio turu ya kwanza unafuata vipindi vyangu, unafuata video zangu, ningeomba usubscribe, ucomment na ushare, partage, kwa sababu napa nawaonesha, nafunza na nawaonesha kila kitu ambacho kinawezekana katika uwezo yangu kwenye huu ulimwengu. Leo nimekuja kuongelea kuhusu kufa. Unajua wengi wanadhani ukishafariki basi unaenda kupumzika, lakini acha nikuambie kwamba unapokufa unaenda kupigana vita nyingine ambayo hukuitarajia. Kufa ni kama ndoto. Sikiliza nikwambie, kufa ni kama ndoto, ni kama jinsi tunavyoota. Unaota sijui uko makaburini, unaota uko hospitali, unaota unakimbizwa. Na unapofariki inakutokea kama hivyo, unakuwa unaona kama ni ndoto. Unaona watu wanalia, wanajaa, wengine wanasema, lakini wewe unaiona kwamba uko sawa, huna tatizo, ila tu huna ile pumzi ya kuongea. Na wewe unaona kama ni kawaida mwanzo, kwa sababu hujitambui, huna nguvu, umeshafariki na huna cha kusema. Lakini watu wote wanaopita mbele yako, wanaolia, unawaona, wanaokulilia, wanaokusengenya, wanaokusema vizuri, na ambao walikuwa wabaya wako wanaanza kukusifia, unawaona. Lakini wewe unaona kama tu ni ndoto, ila bado haujajua, na bado haujajua hii ndoto nitamkaje ama nitawajibiaje hawa watu. Lakini sasa majibu yote unakuwa wewe mwenyewe iko kwenye kichwa chako. Mpaka hapo watapokununulia box ama sanda kukupeleka kwenye makao yako, kwenye nyumba yako ya mwisho. Unapokwenda kule unaona watu wanakushirikiza, lakini wewe unajiuliza kwa nini hao watu wananishirikiza? Unapojitambua kwamba umefariki ni wakati wanapokufukia na kumaliza kukufukia wanaondoka. Ndio hapo sasa utaanza kujifikiria, ina maana wameniacha mimi mwenyewe huku au nimefanyaje? Wameniacha kwenye hii joto mimi mwenyewe. Hawa watu mbona walilia, wananililia, lakini mimi najiona kwamba niko sawa. So wameniacha kwenye hii joto mimi mwenyewe. Ndio hapo sasa unapotambua kwamba umefariki. Na unapofariki sasa ni vita sasa ya wewe mwenyewe, kwa sababu hapo sasa kuna watu wawili ambao wanadai chao, kuna Mungu na Shetani. Ndio hapo sasa unaanza kujitambua kwamba wewe kafariki, wewe umefariki na uko kwenye dunia nyingine. Wale watu wameshaondoka, wamekuacha pale wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe sio tena binadamu. Hapo sasa ndio unapotambua kwamba wewe umefariki. Lakini mwanzo hujitambui kwa sababu unaona kama ndoto. Sikiliza nikwambie, hayo ndio yanatokea mtu akishafariki. Fata namba 2 nikupatie ujuzi zaidi. Asante.